Tunakushukuru kwa namna ulivyopita upande wa tartil na tajwid. Kama alivyosema Imam, usomaji wa tartil ni ule kama mtu anaswalisha, lakini ukitaka kujua tajwid kwa wewe ambaye wajifunza ni ule usomaji ambao mtu anaanza chini, anakuja kati, anaweza akaenda juu, kiasi kwamba yawezekana mimi na wewe hatuwezi. Basi tujitahidi kusoma hapa hapa tunapoweza sisi. Hii sio lazima kufika huko wanapoweza wengine.
Ila Kabisa.
Ehe, ndio.
Ila cha kuwakumbusha tu, hizo zote ni mbinu tu za kisauti, ni mitindo tu ya kisauti. Kuhusu ahkami, namna zote zinahitajika.
Okay, hapo sasa kwenye ahkami hapo nataka turudi kwenye sura hii ambayo umeweza kuisoma.
Ndio.
Kuna baadhi ya aya tu hizi, labda kwa kuwa muda wetu ni mfupi, labda ungeweza kuanza kuzungumzia hukumu zinazopatikana katika aya ya mwanzo, aya ya pili, ikiwezekana mpaka ya tano inshallah.
Kuna hukumu nyingi. Nafikiri katika kipindi kijacho tunaweza kutumia ubao kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kipindi hiki tumesoma sana Qur'an. Sasa ni muhimu kusoma na hizi kanuni, lakini leo kwa maelezo tu, ukichukua lile neno idha samau,
Ndio,
idha samau, unaweza ukaona ukitoka dhali unaingia sini, lakini kuna alifu,
ndio. Alama.
alafu kuna lamu, alafu ndo inakuja sini ambayo ina tashdidi au wengine wamezoea kuita shada.
Shada huku kwetu sisi shada.
Bali niliwahi kusikia wengine wasema shede.
Shede.
Ndio hiyo hiyo au
Ndio hiyo hiyo, lakini kulingana na maeneo kama unavyosema.
kulingana na maeneo yake. Sawa sawa.
Naam.
Sasa unapokutana na maandiko kama hayo, idha samau au wasamai, maandiko yake yanafanana, utakuwa na alifu na lam ambayo wewe huisomi pale. Kwa sababu nini? Inaitwa ile lamu, inaitwa lamu shamsia. Na lamu shamsia siku zote hukumu yake inaitwa idgham, kwa sababu haisomwi, inachanganywa kwenye sini moja kwa moja. Kama hapa idha samaa, ukiambiwa kuandika usiandike dhali na sini ukaitia shada. Dhali alif lam sini, hiyo lamu hiyo inaitwa lamu shamsia.
Lam.
Unaona hukumu yake ukiulizwa idgham, kwa sababu zinachanganywa hizi, yote inasomwa kwenye sini tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo tunasema ni lamu shamsia.
Shamsia.
Lakini ukija katika mimu hii samaa, idha samau, hii mimu hapa juu utaona kuna mada mfano wa nyoka. Inaitwaje mada hii? Mada hii inaitwa wajibul muttasilu.
Wajibu muttasilu.
Muttasilu ni mada ambayo inavutwa haraka nne mpaka tano. Sasa nimtahadharishe msomaji, unapovuta mada hii usivute mpaka ukamaliza sita, nenda nne au tano, kwa sababu sita inavutwa madu lazim peke yake, haiingii mada nyingine, na ndio hakuna mada iliyokuwa katika Qur'ani zaidi ya haraka sita, mwisho ni sita.
Tano.
Sasa hii wajib
Siseme kwamba unaipenda Qur'ani unaenda mpaka 10.
kwa sababu pengine Mungu akupa pumzi, una mapafu mazuri, basi tena we unajivutia tu. Vuta katika utaratibu uliowekwa na sheria.
Sawa.
Kwa hiyo hapo tumeweza kuona kwamba kuna lamu shamsia, lakini tumeona kuna mada ambayo inaitwa wajibu muttasil, utaivuta haraka nne au tano.
Muttasilu. Ndio.
Ukitizama juzu yako au msahafu wako utaiona hiyo, na hiyo mara nyingi inakuwa baada tu ya hiyo alifu hapo, hiyo mada yenyewe, kanuni yake nyingine utaona inafuata hamza. Ndio maana hapo tunasema idha samau, umeona? Kwingine unaweza kaona wasamai dhatil buruj, ni hiyo hiyo, utaona baada ya mimu ile haraka tano inakuja hamza. Kule unaweza ukaona idha jaa, ni ile ile. Zote hizo ni wajib almuttasil. Hii ndio hukumu yake. Lakini katika aya hii ni kumalizia haraka haraka, tutaje hukumu mbili tatu. Ukitoka as-samaa'u infatarat, As-samau infatarat, utaona kuna ghunna baada ya hamza, kuna nuni, nuni inakuja fei. Hapa unatakiwa ughunie wewe.
Sawa.
Idha as-samau infatarat, sio idha as-samau infatarat. Umekisoma hivyo umekosea. Soma idha as-samau infatarat. Hukumu gani hii inaoghuniwa hapa? Hii ni ikhfa. Nunu ya sakin imekutana na fei. Kama unafuatilia mtazamaji, angalia juzu yako, utaona baada nunu sakin inakuja fei. Kwa hiyo unafanyaje? Unaghunia. Lakini baada ya fei imekuja toe. Toe ni ugonjwa mkubwa kwa wasomaji wengi. Sijafuatilia sana kwa wasomaji wa nje, lakini kwa wasomaji wa kwetu ndani hilo ni tatizo. Kuna wengine toe wanaitolea kwenye mashavu, inakuwa toa toa. Si mahali pake. Toe ni wewe kuchukua ncha ya ulimi kwenda kuigusanisha na maoteo ya meno ya juu. Toe hili ni tatizo la wasomaji wengi katika nchi yetu, na tatizo ni kwa sababu sisi hatusomi sana ule mlango unaotaja matokeo ya herufi. Kwa hiyo hizi baadhi ya hurufu zinatusumbua. Moja hii toe inatoka mashavuni, toe haitoki mashavuni, wala toe haitolewi nje kwamba ukatoa ulimi, ulimi ukawa upo kati ya meno ya chini na ya juu ukasema toe, pia si mahali pake. Kuna hurufu tatu hizi. Kwa kuwa tunataja kidogo kidogo, sipendi kuchanganya. Hizi kwa lugha ya Kiswahili zinaitwa hurufu za mafizi, yani hurufu nit'iya au hurufu nat'iya, ni hurufu zinazotoka mafizi. Kivipi? Kwamba kwa mfano te pamoja na te au tau Kiarabu pamoja na dal, harfu tatu hizi zinatoka kwenye maeneo hayo. Kwenye nini? Unachukua ncha ya ulimi unakwenda kugongesha na maoteo ya meno ya juu. Kwa hiyo unafanya ta ta. Idha samau fatarat, iwe hivyo ta, lakini kuna na te hivyo hivyo. Te inatoka hapo hapo na sio te kama tunavyosema sisi Kiswahili, ni ta ta. Na ukitoka ta ni dali nayo. Ulimi lazima uwepo kwenye maoteo ya meno ya juu, ndio unapata fasaha ya herufi hizi. Somo hili ukilitaka vizuri, lazima uende katika babu makharijul hurufi, mlango unaoelezea matokeo ya herufi. Sasa hapo nimekupa kwa uchache, hii ni te tu peke yake, lakini nimekutajia zote zinazotoka maeneo hayo, te pamoja na te pamoja na dal, hizi zinatoka katika maeneo hayo. Ncha ya ulimi upeleke kwenye maoteo ya meno ya juu, ndo unapata ta, unapata ta, unapata da. Hizo ndio herufi tatu zinazotoka maeneo. Kwa hiyo ukisoma usiseme idha samau fatarat ukajaza mashavu ukajaza na ulimi unaonekana tena umetoa nje, si mahali pake. Kwa hiyo tujitahidi katika kuzingatia haya ili tuweze kusoma sawa Qur'ani. Na siku zote huwa nawakumbusha jamani, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mungu haya yamefanywa kuwa ni ibada. Hakuna ibada ambayo mtu atafanya tu anavyoamua, bali kila ibada ina utaratibu wake, na Qur'ani ina sheria zake na kanuni zake namna ya kuisoma.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, tulikuahidi leo tutapita katika hukumu, lakini pia tutaenda kwenye hiyo sauti aliyozungumza Imam Haroub hapa kwa maana ya sika, lakini kutokana na ufinyu wa muda darasa la sauti tutakwenda kwenye kipindi kinachokuja. Leo tutaishia hapo, kwa maana kamata aliyoyasema haya kuhusiana na hukumu katika hii suratu Infitar. Tunaamini wewe ukizishika hizi, sisi furaha yetu, lakini Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi pindi unapopatia katika kuisoma Qur'ani tukufu.
Basi nisikuchoshe, twende darasani leo kuona kule mwalimu atujuza nini ama anatufundisha nini.